Geuza matamko yako kwenye ulimwengu wa roho kuwa sheria. Mnanikumbusha maandiko? Kageuza matamko yako kwenye ulimwengu wa roho kuwa sheria. Somo hili nimesema nimeliingiza hapo katikati tu kwenye masomo ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ili nikusaidie ufahamu. Naomba nirejee kwa kurudia rudia mambo haya ili yakae vizuri. Nilisema hivi, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao mwenye mwili anapotaka kuingia kwenye ulimwengu wa roho anaingia kwa njia ya matamko, spoken words. Mnanikumbuka kule nilikowatoa mpaka hapo? Utaingia kupitia kile unachokisema. Yesu siku moja akasema, lile neno nililowaambia ni roho. Kwenye ulimwengu wa roho, asilimia kubwa watu wanaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa matamko au kwa maneno. Namna gani? Nimewasisitiza sana na narudia tena, usikubali wakati wowote ule, mahali popote pale, mtu anene kinyume na wewe ukanyamaza. Never accept it. Usikubali, usikubali hata siku moja, awe ni mtu wa Mungu au mpagani au mjui. Kuna majitu mengine yanakutazama sema unaumwa kitu gani? Ameshachora, ameshakutamkia. Unaweza ukaanza kujisikia mgonjwa, kumbe ni mtu mmoja amekutazama akarusha neno. Ukumbuke kila neno linalorushwa kwako hugeuka na kuwa nguvu ya kiroho, spiritual power. Na kila nguvu huwa inatenda kazi kwenye eneo la nafsi. Sikiliza, usikubali. Niliwaeleza nadhani sijui Jumatano, nikaambia kuna watoto wengine, tuna watoto wetu wadogo wamezaliwa. Bibi anamshika mtoto kale kababu katoto kale katoto kiume, sema mchumba wangu, mchumba wangu, babu babu babu, bibi ameshika kitoto chako cha kiume, sema huyu ni mke wangu. Halafu na mama unacheka, mchumba wako huyo, huna akili we mama, na huyo babu ni mchawi. Na naeleza uchawi ni kugribu akili na kuteka nafsi. Nisikilize. Kinachoendelea, lile tamko linapotamka kwenye ulimwengu wa roho, halafu na wewe unalikubalia, unalifurahia, huwa linageuka kwenye ulimwengu wa roho, na yule mtoto akifurahia hayo anaishi kama. Ndio maana tuna vitoto vidogo vimeolewa na vibabu. Hamjaona kibabu cha miaka 90 kimeoa mtu wa miaka 25. Hapo anafurahia sema kuolewa ni kuolewa. Nani kakwambia kuolewa ni kuolewa? Kwani usioe mbuzi kama kuolewa ni kuolewa? Si ujinga huo. Kuolewa sio kuolewa tu. Unaolewa ili iweje? Unaoa ili iweje? Na wewe umekaa makanisani. Babu alikuwa na ndoa za mitala, bibi yako alikuwa mke wa tano. Hapa nakwambia wewe ni mke wao, na unajikuta ile nguvu ya lile tamko huwa inaishi. Nguvu ya tamko lolote ile kwenye ulimwengu wa roho inaishi. Na vile mtu anapokuwa nayo inaumbika kwenye nafsi na inakuwa nayo. Kuna nguvu ya maneno yanayotamkwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, kila tamko linalotamkwa huwa linatengenezewa kanuni na taratibu kuwa sheria ya kutawala maisha yako. Ndio maana kuna watu hawawezi wakainuka, wakastawi, wakafanya biashara, wakafanya kazi, wakasoma, kwa kuwa kuna watu walitamka kwamba hawa watakuwa wa hivi hivi tu. No, hatutakuwa wa hivi hivi. Waliposema tutakuwa wa hivi hivi, na kama tulianza hivi hivi, Geuza matamko yako kwamba mimi sitakuwa wa hivi hivi, nitakuwa wa tofauti. Kiri utofauti kama come on. Hata kama uliwahi kukosea, kama ndugu zako walikosea, kama mama yako alikosea, kama ukoo wenu hauna mtu aliyesoma, watamkie watoto wako ya kwamba hamtakuwa kama sisi, hamtakuwa kama babu yenu, hamtakuwa kama mama yenu. Ninyi mtasoma, mtakwenda juu kielimu, mtamiliki teknolojia na maarifa. Watabirie hayo yatakuwa kwao. Wakitembea kuna sauti inasema, wewe ni dokta, wewe ni profesa, wewe ni mtu muhimu, wewe ni mtu bora. Hayo ndiyo ya kusema amina. Haya mengine kataa, sema no kwa jina la Yesu Kristo. Eh? Sheria za ulimwengu wa roho zikizingatiwa, Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, ila unaweza ukaleta mambo makubwa. Tumia matamko yako kubadilisha hatima yako. Eh? Nakumbuka wakati sisi niko sekondari. Aje? Ukinyamaza utakuwa wanajua huna. Wakati nasoma niko primary, nimeokoka. Ni wengine, sio mimi. Mimi nina akili. Nilijibu pale pale. Biblia inasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Mtu akikwambia wewe ni mjinga, mwambie wewe ndiye mjinga, mimi sio mjinga. Neno la Bwana linaniambia nina akili. Mungu amesema nitawapa akili katika mambo yote, sio ujinga katika mambo mengi. Ni mambo yote tuna akili. Mtikise mwenzako mwambie Bwana amesema wewe una akili. Huyo yule niambia msiwaambie huko mitaani. Mtapata makofi hapo, mimi sihusiki. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba wao wanaopotea ni upuuzi. Kwa upuuzi maana yake ni kupuuzia. Haelewi mambo kwa sababu anapuuzia. Sisi hatupuuzii kazi ya Yesu pale msalabani. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu, ni ukombozi wetu, ni uzima wetu, ni amani yetu, ni akili zetu. Kwa kile wanachokiona ni cha kipuuzi, kwetu sisi kimetusimamisha. Kwetu sisi ni nguvu ya kutupeleka mbele. Kuna urithi ndani ya mambo ya rohoni, kuna urithi wa mambo ya mwilini na mambo ya rohoni pia. Kwa neno la Mungu watu wakilidharau, wakilipuuzia na wenyewe ni wapuuzi. Sisi tunaliheshimu, maana limebeba uzima wetu, lina ahadi zetu, lina nguvu zetu, lina matumaini yetu. Katika hilo dunia iliumbwa na vyote vilivyomo. Hivyo na sisi, Biblia inasema sisi ni warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Oh, Yesu akasema yeye ni mwana wa Mungu. Wapuuzi wakataka kumpiga mawe, akasema kipi ambacho mnashangaa? Je, maandiko yasemi kwamba sisi ni miungu? Tofauti yetu na aliye juu, sisi tunakufa katika mwili, lakini tuna asili ya kiungu ndani yetu. Tikisa mtu mwambie asili yako ina uungu ndani yake. Kama haelewi, tikisa vizuri na usimfu yako, kuna uungu ndani yako. Kama amezubazuba mwambie nitakusimamisha, maana naona humuelewi pasa. Nasema ndani yetu kuna asili ya kiungu na Mungu aliyetuumba. Come on, sema amen. Wey. Unajua Mungu aliumba kwa kutamka tu, akasema jua liwepo, wala kuhangaika jua mwezi uwepo, kila kitu kiwepo, vikatokea. Tukitamka jambo lina sheria ya kiumbaji. Hey! Acha uzembe uzembe. Mwambie mwenzako maisha unayoishi ni kwa sababu usemisemi mambo mengine. Umenyong'onyea kwa sababu umenyong'onyezwa. Wakitunyong'onyeza hatunyong'onyei, watatukuta tunainuka kwa sababu sisi sio wapuuzi. Sisi tuna nguvu ya msalaba wa Yesu na tunajua kilichofanyika pale msalabani. Kilichofanyika msalabani, wacha nikudokezee kidogo, nilisema mwanzoni. Kilichofanyika msalabani, ilitakiwa damu ya agano. Kwa Yesu alipowekwa pale msalabani, alikuwa anasulubiwa kwenye nafasi yangu. Halafu aliposulubiwa akachoma mkuki kwenye moyo ili upendo wake umwagike duniani. Moyo wa Yesu ulijaa huruma, moyo wa Yesu ulijaa upendo, ulijaa Rejesho ulijaa amani, ulijaa furaha. Moyo wa Yesu ulijaa kuwasaidia wengine, akaimwaga damu yake ikaitwa ni damu ya ukombozi. Kwa ndani ya msalaba pale, tukitazama msalaba tunaona damu ya ukombozi, na hiyo ndiyo ni nguvu zetu. Biblia inasema tumwendee yeye aliye mwanzo, aliyepo, atakayekuja. Huyo ni Mwokozi wetu. Katika yeye tuna uzima huu. Come on. Biblia inasema katika yeye tuna uzima wa sasa na hata ule ujao. Piga kelele, sema ninao na ule ujao. Mtazame mwenzako, hebu simama kidogo angalau achangamke changamke. Simama kwa Biblia. Ninao wa sasa na ule ujao. Mwambie ninao wa sasa na ule ujao. Mwambie ndani yake Yesu, ndani ya agano hili la ukombozi, ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba mimi nina uzima wa leo, ninao wa sasa. Mwambie leo yangu hutengeneza kesho yangu bora. Mwambie usinione hivi, nina uzima wa sasa na ule ujao. Mwambie ukiniona hapa, mimi napita pita tu, nina uzima wa sasa, na kwenye huu wa sasa nitakula na kunywa, nitastawi, nitajenga, nitasoma, nitasomesha, nitafanikiwa, nitakuwa na fedha, nitakuwa na maisha bora. Mwambie kwenye huu wa sasa tutakula na kustawi. Mwambie kwenye huu wa sasa tutapiga kelele. Kwenye huu wa sasa tunavaa na suti, tunavaa na madela, tunavaa vizuri, tunaweza kufanya na mambo mengine. Mwambie kwenye huu wa sasa tuna uwezo wa kula pilau. Kwenye huu wa sasa tunakula wali, tunakula ugali, tunakunywa na soda. Mwambie na juisi tunashushia. Kwenye huu wa sasa, kwenye huu wa sasa unaruhusiwa kuwa na kitambi. Kama umenyong'onyea, mwambie acha, acha uvivu kula. Kwenye huu wa sasa piga msosi vizuri. Mwambie mwenzako piga msosi vizuri. Kwenye huu wa sasa piga msosi vizuri. Kwenye huu wa sasa kunywa soda. Kwenye huu wa sasa fanya mambo vizuri, vaa vizuri, tembea kama mtu mwenye huu wa sasa. Tikisa mtu, mwambie tembea kama mtu mwenye uzima wa sasa. Mwambie kwenye huu wa sasa tunaongea hata Kiingereza. Mwambie how are you? Mwambie how are you? How are you? How are you? How are you? Oh, mwambie kwenye huu wa sasa tunajua na Kiswahili. Kwenye huu wa sasa tunaweza tukapiga makofi yetu. Nione makofi. Kwenye huu wa sasa. Kwenye huu wa sasa. Mwambie kwenye huu wa sasa tunaweza tukapungiana. Kwenye huu wa sasa tunaweza tukasalimiana. Kwenye huu wa sasa tunaweza tukarukaruka mbele za Bwana. Kwenye huu wa sasa tunaweza tukashangilia kwa Mungu wetu. Piga kelele, sema amen. Mwambie mwenzako usizubae. Kwenye huu wa sasa tuzubai. Kwenye huu wa sasa, kwenye huu wa sasa tunafanya mambo vizuri na hata na mbinguni tunakwenda. Haya. Mwambie kwenye ule ujao sisi, mwambie usinione hivi. Kwenye huu wa sasa, mwambie unaweza ukanidharau dharau tu. Mwambie huu wa sasa tunaruhusu kudharauliwa, ila ule ujao hatudharauliki tena. Mwambie ule ujao sisi ni waheshimiwa, sisi ni tutahudumiwa na malaika. Mwambie unahudumiwa na wanadamu. Huu wa sasa wanadamu wanahusika, ule ujao hakuna mwanadamu atakayehusika, ni malaika ndio atakayehusika kutuhudumia. Piga makofi yako, sema wa ujao. Piga kasema ujao ni bora kuliko wa sasa. Mwambie mwenzako huu wa sasa usikusumbue sana. Weka kidogo namna hii, angalau mtu anayeringa. Ai, mwambie huu wa sasa tusitishiane. Mwambie huu wa sasa tusitishiane, huu wa sasa tusitishiane wewe. Mwambie usinitishie wigi, usinitishie skuna, usinitishie suti, usinitishie bangi, usinitishie kilemba. Huu wa sasa tunaweza tukatishiana. Piga makofi yako, sema wa sasa unabadilika badilika, una mbwembwe nyingi. Mwambie ule ujao. Oh, mwambie ule ujao, ule ujao, ule ujao ni bora kuliko wa sasa.
Ya. Tusiyatazame. Mwambie mwenzako, sikia sauti ya pastor. Mwambie anakushauri, anakuambia usiyatazame, yasikubabaishe ya huu wa sasa. Mwambie watu wasikutishie tishie na huu wa sasa. Mwambie unachakaa, huu wa sasa unachakaa, huu wa sasa unayeyuka. Mwambie kama umezeekazeka usitafute kurekebisha makunyanzi, hayo ni ya huu wa sasa. Mwambie usikatae uzee, usikatae udada, huu ni mambo tu ya sasa. Mwambie mwenzako haya ni mambo tu ya sasa. Mwambie ni mambo tu ya sasa. Mwambie ni ya sasa, yasikubabaishe ya sasa. Mwambie huu wa sasa unachoka choka, unakata tamaa, unavunjwa moyo, lakini mwambie ule ujao ni bora. Mwambie ule hauna uzee, ule hauna kuchoka, hauna kuishiwa. Mwambie hivi, unapenda upi wewe mwenzangu, wa sasa au ujao? Anasemaje? Mnataka ujao? Ipange. Ndio ujao sio kwa story story. Ujao una mbwembwe zake, una kanuni zake. Yesu akasema msiyatazame mambo yaliyo hapa duniani, yatazameni yale yajao, kwa sababu uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo mbinguni. Kwa ule ujao na upenda. Unajua kwenda upenda umefichwa, ujao umefichwa pamoja na Kristo. Kwa mtu akinichezea kwenye huu wa sasa, sema hanielewi kwamba nina uliofichwa pamoja na Kristo mbinguni. Hapo akinizungusha zungusha kwenye huu wa sasa, naweza nikauvua. Paulo anasema huu nataka uvuliwe, nivalishwe ule usioharibika. Kwa ukijikuta una homa homa, sema huu wa sasa unaugua, ujao hauna ugonjwa. Kwa shetani, ukitaka kushughulika sana utashughulika na huu wa sasa, ule ujao huna fursa. Kaeni. Haleluya. Tunaweza tukauingia kwa njia ya matamko tu. Ni namna gani unaweza ukageuza matamko yako kuwa sheria kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Namna nitataja namna mbili, alafu tutaendelea. Somo hili ni refu na linaendelea taratibu taratibu. Namba moja, nilieleza zile za kwanza ni namba moja ya wakati ule. Lazima ujue, tambua kuwa wewe ni nani. Sawa, nilieleza last week kwamba trafiki anaposimama barabarani linakuja lisemitela tani 50, dereva ana libonge la kitambi, amevaa na lipensi la vitisho, ameweka na sibe hapa, dereva huyo anaenda Rwanda labda. Kanatokea kadada tu fulani kembamba, kilo 40, kilo 40, kanasimama katikati ya barabara, jamaa yuko spidi, kale kadada kanatembea kwa madaha tu, kanasimama kanamwekea tu hivi bonge yule anaanza kichi, anapagoge titi aweke neutral ili asimame. Kaliko simamisha kenyewe kilo 45, anamwambia weke. Dereva anapaki, hana maswali wala haangalii umbo lake. Ni kwa sababu gani? Anacho hakusimamishwa na yule trafiki, alisimamishwa na mamlaka aliyoibeba yule trafiki. The power of authority, nguvu ya mamlaka. Unafika mahakamani, hakimu amekaa kwenye kiti chake, Sikiliza maelezo yako, kesi yako. Anatamka tu, anasema kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtuhumiwa fulani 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 kwa kifungu cha sheria namba hii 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 ya mwaka fulani ninakutia hatiani. Ni baba lizima lina anasubiri kesi ile, utakwenda jela miaka 30. Akisema utakwenda jela miaka 30, askari anasimama anamchukua yule mtu, tayari jamaa ameshalamba miaka 30 kwa tamko jepesi tu namna hiyo. Ukikuta askari, ukikuta hakimu anasema sasa sikiliza, wewe nakufunga kabisa, jua huyo ni mwigizaji. Ushakwenda kukuta askari sasa sikiliza, ngoja niende nikajipange sawa sawa, nakufunga, unajua nitakufunga. Jua huyo hana mamlaka. Mwenye mamlaka hahitaji mbwembwe, anazungumza tu. Kinachofanya kazi ni ile nguvu ya mamlaka na tamko la kimamlaka. Christians today, Wakristo leo, waumini wengi leo wamepoteza mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, wamepoteza nguvu ya mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Tunafikiri sana hili litatokea. Kwa nini mambo mengi hayatokee? Ni kwa sababu tumepoteza nguvu ya mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Tulianza kupotezaji. Naomba msikilize kwa makini, maana nataka niwafundishe the power of spoken words. Nabadilisha tamko lako kuwa sheria kwenye ulimwengu wa roho. Kinachosababisha wengi wapoteze mamlaka ni kuto kujitambua wao ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Unajijua kwenye ulimwengu wa roho nani? Kwenye ulimwengu wa roho ujue wewe ni mwenye mamlaka na nguvu. Ukisema jambo kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa unajijua wewe ni nani, malaika wanakuja kulitendea kazi. Lakini tumekaa wanyonge. Kumbuka, ulipookoka uliingizwa na Yesu Kristo kuwa mshiriki wa uungu pamoja naye. Kumbuka hilo. Uliingizwa na Yesu kwenye ufalme wa Mungu ambaye ni baba yako. Na ufalme wa Mungu una mamlaka ya kiutawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na maandiko yanasema, tumesoma maandiko haya mara nyingi kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa wewe ni mtoto wa Mungu. Eh? Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, ufahamu baba yako ana mamlaka gani, ana heshima gani kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ufahamu pia baba yako wa mbinguni ndiye aliyeumba vionekanavyo na visivyoonekana. Anatawala vionekanavyo na visivyoonekana. Anatawala duniani na mbinguni, kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Huyu ni baba yako. Changamoto tulionayo, tunaishi na Mungu kama baba wa kambo. Nasikiaga baba wa kambo huwa na wamama wa kambo huwa wana mikwara mikwara.
Lakini sio kweli, si lazima wawe wote hivyo. Kwa sisi tu wana wa Baba wa mbinguni, na alivyo baba yetu ndivyo na sisi tunatakiwa tuwe. Mnong'oneze mwenzako, mwambie alivyo baba yako wa mbinguni. Mnong'oneze, mwambie alivyo ndivyo nawe unatakiwa uwe. Muulize, hivi wewe huko mitaani wanakutambua hivyo au wanakuona wewe Mtanzania tu, tena sijui Mzaramo, Mkwere? Mwambie hivi kabila gani wewe? Mwambie watu wanakuona sijui Mrangi, Mhehe, sijui. Ulishawahi kuona watoto wa rais wanatembea wanakula miwa njiani? Eh? Hata watoto wa mawaziri. Eh? Mmekuta viko sokoni. Eh, mahindi ya kuchoma. Eh? Ni kwa nini? Do you know why? Naomba eh? Hebu ongeni kwa sababu hiyo kitu nilikuwa naitaka. Eh? Eh?
Hadhi yao.
Wanalinda sio hadhi yao tu, na ya baba yao. Wanalinda hadhi yao, lakini sio yao. Ni kwa sababu tu ya nani?
Ya baba.
Kwamba mimi ni mtoto wa Rais.
rais.
Kula mahindi njiani tuachie. Wakitaka mahindi wanalia, wanakuweka mahali penye hadhi yao pa heshima. Wana wa Mungu, alivyo baba yetu ndivyo tunatakiwa tuwe. Mwambie mwenzako, kinachosababisha usiwe na mamlaka, umepoteza. Ulishawahi kuona hata tu watu wenye nafasi nafasi. Unajua mimi ni mwalimu, ni mkuu wa shule, ni mchungaji, sawa? Unaona mchungaji yuko sokoni pale amependa ndizi nzuri. Pastor, ukimwona sasa pastor wangu yule Grace, unionaje? Eh? Aibu eh? Kwa nini? Bwana pastor wangu yule anakula ndizi njiani. Eh? Alafu nikuta nimevaa kapensi sokoni. Si ni mavazi tu kawaida. Sio wanavaa wengine. Eh? Alafu unakuta unacheki pastor wetu atakusema ndio mna pastor cha kibobo. Watasema pastor asiye na hana hadhi. Niko na vikanda mbili kule. Peku, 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 pastor. Ukiniona nasema hivi. Unajua hata kunitambulisha watasema ngoja tu apite. Yaani akaona Mungu wangu. Ya baba yako na hadhi yako. Eh? Mcheki mwenzako, mwambie hali ikoje huko mitaani? Unalinda hadhi? Sikia kicheko huko kwamba hali tete. Ukishasikia hivyo wala usiulizie, jua jibu umelipata. Eti bibi, unalinda hadhi ya baba yako mbinguni? Maana hapo mtasema tu ndio ndio kunitia moyo, lakini najua hamna kitu. Wala msibeba. Anataka utunze heshima yake na hadhi yake. Sawa? Ukilinda hadhi ya baba yako wa mbinguni na ukilinda hadhi ya nafasi ya utoto ya kuwa mwanaye, mtoto wake, hautaongea ovyo ovyo. Unaonaje mkute mtoto wa rais anatukana mitaani? Eti rais akisikia anasema huyu mtoto kaniaibisha. Anaweza atakamkumbuka kwenye kinafasi. Ni ngumu kwa sababu haheshimu nafasi ya baba na nafasi yake. Kinachotufanya tupoteze mamlaka na nguvu na kugeuza tamko letu liwe sheria ni hadhi. Mtoto wa rais anaweza akapita akasema, sitaki kuona watu hapa mnafanya hayo mnayoyafanya. Ni mtoto wa nani? Hebu niambie, balozi hatawajibika? Ila mtoto sio kwamba ana cheo, ametumia nini?
Nafasi ya baba yake. Na akisema hivyo, lile neno kwa walio chini yake wanajua hii ni nini? Sheria. Huyu akienda kutusemelea tena, kaka, msiniharibie kazi, changamkeni. Balozi anawajibika sababu tamko la ile nafasi na hadhi aliyelitamka imegeuka kuwa kama sheria. Wapentekoste, waumini wa Kristo, tusipojua kulinda hadhi ya Mungu na nafasi yake tuliyopewa, sisi ni watendakazi. Biblia inasema sisi ni watendakazi wa Mungu pamoja na Kristo. Kwa nikipita mahali natakiwa nijue mimi ni nani na baba yangu ni nani. Nitajilinda ili nisimwangushe baba, naye hata niangushe. Kwa nini? Baba anapenda kuheshimiwa na watu kumtii. Nafasi yako. Unatamka maneno gani ukiwa kwenye maisha ya kawaida? Unatamka maneno gani unapokuwa kwenye maombi? Huwa mara nyingi mimi huwa naomba alafu nasikiliza na waombaji wenzangu. Mara nyingi Yesu nitakase, Yesu nisafishe. Biblia inasema basi mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Unapokwenda kwake unaenda kama mtoto apendwaye. Tatizo watoto wakishajichanganya ndio wanavizia wazazi wamelala ndio wanaingia nyumbani. Si mna mitaani kuna watoto namna hiyo. Yale ambayo anajifanya yani anasubiri mkishalala, baba ameshalala ndio anaingia. Huyo mtoto hawezi kujua tabia za baba yake, sababu sio mtoto ambaye anakaa nyumbani. Tukilinda hadhi ya baba yetu, tukiongea neno, mbingu zinakuja kulithibitisha, sababu tamko la mwenye haki, tamko la mwaminifu, tamko la mtakatifu, tamko la nani tena? Mwenye haki wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho linageuzwa kuwa sheria. Kwanza mlango ule wa 4, Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa kwanza anasema hivi, naomba msikilize ile andiko anaposema. Anasema hivi, mtu huyu ni Paulo anaandika kwa kanisa fulani lilikuwa eneo la Korintho, mashariki ya kati hapo. Anasema hivi, mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Anasema kama watu wana mahesabu yao, kuna watu mmesoma hesabu ambazo zinatuhesabu, zinatusaidia kuishi duniani. Kwenye maisha ufahamu kutoa, si ndio? Yaani ufahamu kutoa, moja toa moja ujue ni sifuri, si ndio? Mbili jumlisha moja ujue ni tatu. Ukipewa shilingi 2 ukiongezea shilingi 1 ujue nimepata shilingi 3. Nafikiri ile mahesabu hayo yamekaa vizuri. Kuna mahesabu ya kutoa, kujumlisha, kugawanya na kuzidisha. Ukifahamu hayo manne, achana na quadratic equation, waache walioko juu wakatengeneza quadratic zao. Wewe haya yanakusaidia hata kama ujue kuzidisha. Ndio tunayoishi nayo. Haya maana mnaishi nayo. Ujue kusoma, lakini ukipewa pesa ujue nimeongezewa, ni kuzidisha. Ikipungua ujue wametoa. Alafu pia ukiambiwa ugawe, unagawa kwa vizuri. Yale ni mahesabu ambayo yako kwenye maisha. Sasa Paulo anasema mtu atuhesabu. Kwa lugha yangu binafsi anasema kama mtu akitaka kutujumlisha atujumlishe, akitaka kutugawanya atugawanye, akitaka kutuongeza atuongeze, akitaka kututoa atutoe, lakini jibu liwe hivi: watumishi wa Kristo. Narudia, weka mahesabu manne. Wakijumlisha maneno yako, mcheki mwenzako, wakijumlisha maneno yako Sawa sawa na wewe ni jibuni sasa. Eh? Mbona mnaongea kidogo kidogo? Mwambie mwenzako haya, wakijumlisha maneno yako jibu liwe, malizia. Wakigawanya mambo yako jibu liwe, malizia. Eh? Wakitoa toa mambo yako, wakitoa toa vitu mapungufu yako na jibu liwe. Kwa hiyo haya mahesabu manne Paulo anasema jibu liwe moja. Watu wakikuzidishia vitu vyako, hata wakikusema, wakikusengenya, hata wakikuwasha kwa jibu utakalotoa umempiga. Wakikutukana wao wamemtukana. Wakikuvuruga vuruga wao wamevuruga. Wakikupamba pamba wao wamempamba. Wakikusengenya wamemsengenya. Cheki mwenzako, ile hesabu hiyo, mahesabu umeelewa vizuri hayo? Ukikatiza mitaani vitabia vyako wakivijumlisha, ulivyoenda sokoni, ulivyoenda dukani, yenye mabinti ya mjambo. Mnapoaga nyumbani naenda saluni, wakikukuta umepitia pale, umekuta na kakijana pale akamwambia I love you, wakikuona, wakikujumlisha na wadada wengine wasema huyu ni muulize mwenzako, hayo mahesabu kwa mitaani wanapata hilo jibu? Eh? Tukiwa mahali popote pale, wakituzidisha, wakitujumlisha, wakitugawanya, wakitutoa, jibu. Lakini anasema tumishi huyu mtu wa namna hii akitamka neno kwake linageuka kuwa sheria, kwa sababu ni mtumishi wa Kristo. Lakini pia anaambiwa ni nani? Ni watumishi wa Kristo na mawakili. Unajua wakili na mawakili wa siri za Mungu. Mcheki mwenzako, mwambie wewe una siri za Mungu kweli? Eh? Muulize hivi uko ndani kuna visiri vya Mungu au kila kitu mwa? Kuna muulize hivi Mungu anaweza akaweka siri kwenye moyo wako. Kuna wengine akisikia tu jambo la mtu hana siri. Amesikia tu fulani, oya. Hey, mambo ameshaharibika kwa fulani. Hapa anasema yeye ni mtumishi ila hana siri. Akitamka neno haliwezi likawa sheria. Ukitaka kutembea katika mamlaka ya kimungu na uwe mwenye siri za Mungu, wakili, mwakilishi, wakili kusimama badala ya. Kwa lugha nyepesi, Mungu anapotaka kufanya jambo ambalo dunia yote hailijui, anatafuta mtu atakayemwakilisha. Wakili husimama badala ya, na husema ya sio ya kwake, na hutetea ya sio ya kwake. Mungu msema tatizo unasema ya kwako, alafu unajiita wakili. Wengine mnahubiri ya kweli, mnaomba ya kweli, mnafundisha ya kweli, sio wakili wa siri za Mungu. Ukiwa wakili wa siri za Mungu, utayasema ya Mungu, hutasema ya kwako. Utafundisha ya Mungu, sio ya kwako. Alafu Mungu ataweka siri zake kwako. Hivyo utakachokitamka wewe wakili wa Mungu, wa siri za Mungu na mtumishi ambao umehesabiwa, umeshakuwa, umethibitishwa kwamba wewe ni mtumishi wa kile utakachokisema kwenye nafasi hiyo ya mtumishi na wakili wa siri za Mungu, ukitamka neno kwenye ulimwengu wa roho kwako linakuwa sheria, kwa sababu mawakili wote wanasimama kisheria na wanathibitishwa kisheria, na wanalolizungumza ni neno la kisheria. Kwa sisi ni mawakili wa Mungu, kwa tunachokizungumza sisi tunazungumza katika sheria za roho wa uzima. Kwa Tunamwakilisha Mungu kuthibitisha sheria za kiroho zinageuzwa kuwa sehemu ya maisha yetu. Utakalolitamka linakuwa. Tukimaliza hili somo, tutaanza kutamka sheria za kiroho kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.